Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji, lakini pia msikilizaji wa Afro-voice TV. Mimi si mwingine ni mtangazaji wako mwenye mwanya Rehema Mutiki. Ya, unaniona niko ndani ya Afro-voice TV kwa mara nyingine tena. Tuko na msanii DERICK CLEVER. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa kwa upande wa hizi nyimbo ambazo wanaziita kama ndio nyimbo za kidunia au kama ndio nyimbo za kishetani, mtakwenda kujua huko. Yaani msanii ambaye siku nyingi alikuwa amepotea na leo tumemwona tena, lazima tujue mambo mengi kutoka kwake. Habari ya kwako?
Mimi niko salama kabisa.
Okay. Mimi niko bien. Tunakufahamu kama DERICK CLEVER. Labda mpaka kwa sasa hivi, labda na jina lingine ambalo limeongezeka labda kupitia watazamaji wako.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Derek Ben Salum. Lakini jina la kutafutia mboga ni DERICK CLEVER.
Okay.
Ila mtaani wanapenda sana kuniita Ula.
Wow.
Yeah, na ni chovo chivwa Ula kweli kweli.
Okay. Kuanzia mwaka wa 2024 mpaka leo ulikuwa umepotea, tulikuwa tukuone kwenye Afro-voice TV. Labda watu wangetaka wajue kuhusu msanii wao, ni kitu gani ambacho kimepitia kwako ambacho hujataka, hujafurahia na mpaka sasa hivi utamani hata kirudie tena kwako?
Asante sana. Unajua maisha yana siri nyingi sana. Sio kwamba mimi nilipenda hiyo hivyo, lakini changamoto tu za kibinadamu ndio zilisababisha kwamba mimi kuwa kimya kwa kipindi hichi, na sio kwamba ilikuwa ni kupenda kwangu. Yeah.
Na mpaka sasa hivi wale watu ambao wanasema kwamba DERICK CLEVER amepotea siku nyingi, unaweza kawaambia kitu chochote?
Yes, DERICK CLEVER amepotea siku nyingi, hizo comment nazipata. Nachoweza kusema tu ni kwamba mara nyingi Derrick akienda hivyo kimya anakuwa tu ameenda kwa ajili yao. DERICK CLEVER ni kama simba anawinda, na kama mwimbaji yote yule ni lazima achukue muda ili tu aje na kile kitu ambacho watu wake wanakitaka. So wameanza kuona ukimya wangu ulikuwa umesababishwa na nini kwenye ngoma. Sina haja ya kujielezea. Hivyo nitaka kumaanisha kwamba wataamini na wataamini kwa nini mimi nilikuwa kimya.
Okay, kwa hiyo waliosema na kufikiri kwamba DERICK CLEVER amepotea au ndo amezima, wawe tayari kuwa wanakuona mara kwa mara tena kama kawaida.
Yeah, of course, kwa sasa hivi kwa mwaka huu sina excuse kwa sababu kila kitu kiko under control. Yani kila kitu nitakachokuwa na kibomoa ni jiwe kweli kweli. Kwa hiyo ni muda ambao naomba tu wanipe masikio, support, na nawapenda sana.
Okay, labda bila kwenda mbali, DERICK CLEVER, kupitia posti ya Instagram yako ulikuwa kuandika maneno fulani kama ya kutoa lawama kwa TV za USA. Hivi ni kitu gani kimesababishwa ni kutoa lawama kwa TV za USA?
Asante sana. Mimi nimekuwa mhanga mkubwa sana wa yani let's say yani wasanii wangu. Unajua mimi nina wasanii wangu.
Okay.
Au niseme nina waimbaji wenzangu ambao wananiamini sana. Tunaheshimiana nao na tunashauriana mambo mengi. Hivyo wamekuwa ni watu wenye lawama nyingi mara kwa mara kuhusiana na TV za Marekani, namna wanavyo treat industry yetu, aliyakuwa sisi tuko kwenye industry moja. Lakini mimi niliwaambia kwamba shida moja kwamba industry kweli ni industry moja, lakini si kila mtu kule Marekani anaamini kwamba industry yetu ni moja. Kuna ambao wanaamini ile ni industry yao ya Marekani na industry ya huku ni ya kwetu sisi. Na ndio maana unaweza ukamuulizia mtangazaji, baadhi ya watangazaji Marekani wakakwambia kwamba hawajui aidha hawatambui baadhi ya wasanii wa huku. Sana sana utasikia wanafahamu Derrick na Olza Boy. Si kwamba wanatuchukia, lakini wengi wanajua hivyo kwamba okay, Marekani wanajua kwamba huku Canada hakuna hata industry, yani wengi hawajui, yani watangazaji wengi wa siku hizi hawajui nini kinachoendelea huku Canada. Nadhani sana sana wengi walianza kushtuka baada ya mimi kufanya ngoma ya Ochi, ndio wengi wakaanza kufuatilia industry yetu. So mimi nimekuwa kama njia, nazungumzia kuhusu hawa watangazaji wa siku hizi, yeah, kwa sababu hapa tumekuwa na Olza, tulikuwa na kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Kenyama, lakini siku hizi haimbi tena. Kipindi hicho sisi tunaanza hapa Canada. Yeah, pia hapa Canada nimemkuta mtu anaitwa Zaga Rezi. Yeah, hawajui, hawamjui. Yeah, kama kuna baadhi wanamjua lakini sio wote ambao wanamjua. Kwa hiyo haya malalamiko yanakuwa ni mengi, lakini nikawa nawajibu kwa namna hiyo. Yeah.
Okay, mimi kwa upande wangu najua kama TV za USA ni support kubwa kwa wasanii. Na unafikiri ni kwa nini wao wanasapoti sana wasanii wa USA na wanawafahamu sana kuwajua? Kwa nini wasiwajue wasanii wa Canada? Unafikiri tatizo ni nini?
Asante sana. Zile TV nyingi za pale US sijawahi kufika pale. Yaani kufika kwamba kama kukaa, lakini nishawahi kukanyaga ule udongo pale pasina wao kujua. Na siku nyingine nitakuja kulizungumzia hilo, niliwahi kufikaje pale bila wao kujua, kwa sababu wao wanaamini kwamba sisi hatuwezi tukafika kule. Wanaamini wao ndio wana uwezo pekee wa kufika huko, kitu ambacho sio kweli. Sisi tunafika pale kwao na tuongei. Mimi kitu ambacho nikasema tu ni kwamba TV zinavyofunguliwa, kila TV inafunguliwa kwa sababu ya msanii fulani. Kwa hiyo yule msanii fulani, aidha watu fulani, watu wawili au watatu, yani wao muda wote wanapiga hesabu kuposti nini? Kuposti kazi za yule msanii, na sio kwamba kuposti nini kazi za nini, kazi za wasanii wengine. Kwa hiyo wao wanakuwa based on that, on those artists. Yeah, wanasema hivyo kwa wale ma artist ambao wao wanaamini kwamba ndo mlengo wao unatakiwa upite hivyo. Kwa hiyo hauwezi ukaenda ukapangia, wanakuwa wamepangiwa majukumu, so hauwezi ukabisha. Na ndio maana mimi namshukuru sana Bin Justin kwa sababu amekuwa na mimi toka alivyonifahamu, na yeye ndo CEO wa TV moja pale Marekani. Japokuwa kuna TV zingine waga zina posti posti mara moja mara moja kama ngoma ikiwaingia, lakini kama haijawaingia wanakaushia. Kuna ya hivyo, but tuna appreciate kila wanachokifanya.
Okay, hapo uliposema kwamba TV za USA, kila TV waga inafunguliwa kwa sababu ya msanii fulani. Na kila TV pia waga na msanii wake ambao wanamsupport sana kiurahisi. Labda na uko kwenye list ya hizo TV ambazo wanasupport wasanii, labda na uko kwenye TV fulani hapo.
Yeah, kwa siku hizi wanasema kwamba Afro Voice, of course, wanasema Afro Voice mimi ndo nasapotiwa sana, lakini sioni hilo. Afro Voice TV ni TV ambayo imefunguliwa kwa sababu ya wasanii wote, yani wote, msanii yoyote yule, hata wao ameanza leo, yani akija kutuambia bana mimi ndo nimeanza muziki leo, pale Afro Voice TV sisi tunamposti. Afro Voice TV ni ya watu wote. Kweli mimi pale Afro Voice TV ni kiongozi, lakini haimaanishi kitu, haimaanishi kwamba hatuwezi tukamsupport mtu yeyote. Kama mtu ameingia DM na ameandika, hata mimi mwenyewe naweza nikapandisha kazi yake bila ubaguzi. Yeah.
Okay, labda mpaka sasa hivi ni jambo lote la kuambia wana TV wa USA ambao umewatolea lawama, lakini pia hata wasanii wa USA, labda na jambo lote la kuambia.
Of course wasanii wa USA, mimi kama kiongozi katika yale magroup yetu ya Afro East Flavor, mimi niko ndani kama kiongozi pia. Nachoweza tu kukisema ni kwamba hii industry yetu haiwezi ikaishia tu Marekani na ikawa inatosha. Mimi kitu ambacho naweza kusema tu ni kwamba industry yetu itapendeza zaidi sana iwapo kama tukitanua wigo mpana. It means kwamba Marekani, imagine Marekani na Canada wakiwa kitu kimoja, na tukifanya industry yetu kama tulivyoamua kuifanya hivi na kushikana na kusapotiana in that way, it means hata kama hatujafika sisi ambao tuko hapa hai sasa hivi, huenda kizazi kinachofuata kikafika. Yeah.
Okay, asante sana. Labda tusiende mbali sana. Siku hizi nimependa kutoa wimbo ambao unaitwa Maumivu.
Maumivu.
Tunataka tujue maumivu, mbona maumivu imetokana na nini? Idea ya kutoa wimbo maumivu. Kwa nini utoke na wimbo unaoitwa Maumivu?
Swali zuri sana ndugu mtangazaji. Maumivu nadhani ya mapenzi konyo sana. Mapenzi konyo sana, na mapenzi yanapokuumiza hayadanganyi. Hayadanganyi, yanaweza kumuumiza mtu yeyote, hata kama yanaweza yasiwe yameniumiza mimi, lakini nikawa nimeitolea tu kwa watu wengine ambao wanapitia maumivu.
Okay.
Kwa sababu yani mapenzi yanaweza kumuumiza mtu yeyote. Huenda mimi iliniumiza miaka iliyopita huko, maelfu ya miaka, lakini leo ikawa kuna mtu anapitia, so nilidedicate tu kwa watu ambao wanapitia maumivu.
Okay.
Haimaanishi kwamba mimi tu ndo binadamu wa kwanza kuwahi kuumia, hapana. Nazungumzia ambao wanaendelea kuwa kwenye maumivu mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe ni mtu ambaye kikawaida kabisa siku hizi unavyotoa nyimbo zako watu wanazoea kukiwa sherehe ya mtu fulani ambaye ameolewa, unakwenda kutoa ngoma ya kuhusu kuolewa. Na bila shaka kuna dada fulani aliwahi kuolewa pale Quebec, ukamtolea ngoma ambayo kama yes ya kumpa hongera. Lakini pia wimbo wa maumivu ni wimbo wa kuolewa, lakini ni wimbo ambao sijui ni kitu gani kimekupitia wewe mpaka utoe wimbo wa kuna mtu ameolewa lakini umetoa wimbo wa maumivu.
Swali zuri ndugu mtangazaji, na nashukuru sana kwa swali hilo. Mimi niseme kwamba kuhusiana na ngoma zangu kushikamana na matukio fulani yanayotokea hapa kwetu Canada, na ni ile tu ndio ile inaitwa artist, kujua kupambanua nyakati, ni wakati gani natakiwa nitoe ngoma.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona, lakini sio kwamba mimi nakuwa najua kwamba nimelenga.
Ndiyo.
Hapana, mimi nakuwa ni msanii, nina store, nina nyimbo nyingi. Kwa hiyo naangalia, je, mimi kipindi hichi mashabiki zangu wanataka kitu gani? Aidha wanaweza wakataka kitu gani?
Ndiyo.
Hivyo nikiwa nimeachia, sio kwamba nimekuwa nimeachia kwa sababu ya yule mtu ambaye aidha anaolewa ama anafanya sherehe let's say ya baby shower.
Okay.
No, hapana. Inakuwa kwamba naangalia upepo umekaaje, na huo ndio usanii, unaangalia upepo unaendaje. Na imekuwa imenifanyia kwamba imenifanyia yani kuonekana kwamba nina thamani na nimefika kwenye watu wengi ambao walikuwa wanitambue hapo nyuma, style hiyo, na naona inalipa.
Ndiyo.
Na hata pia wasanii wa Marekani mbona kuna wanaofanya hivyo. So sio kwamba nikitoa wimbo wa maumivu labda kuna mtu kaolewa ananihusu. Hapana, sio hivyo kama watu wanavyozungumza, hapana. Nakuwa nina nyimbo nyingi tu, naangalia kipindi hicho ni kitu gani kinachoendelea ya hivyo. Kwa mfano kama maumivu, nilitaka nitoe maumivu tarehe 14 siku ya wapendanao.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikaona nyimbo nyingi ambazo zinatoka tarehe 14 ni zile nyimbo za watu wanapenda wapenzi wao. Nikaona nikitoa swala la maumivu nitakuwa nimewavurugia mechi. Hivyo ikabidi nitoe wiki iliyofuata kama nilivyofanya, na nilifanya hivyo. So niliangalia tu kwamba okay, ni wakati upi ambao unaweza ni wakati sahihi kwa upande wangu. Yeah.
Okay. Vizuri sana. Labda tuzungumzie kwenye tariki 14, ni siku ambayo watu walikuwa na posti sana nyimbo za kufurahi, za kupendwa na kupendana. Kwa nini wewe ulitaka utoe wimbo wa maumivu siku ya tariki 14?
Okay, mimi okay, na of course kuhusiana na tarehe 14 nitoe wimbo wa maumivu, ni wimbo ambao ndo nilikuwa nimeupanga hiyo hivyo. No, nilipanga nitoe. Ya, ulikuwa kwenye, yani ni lazima nitoe wimbo.
Ndiyo.
Yaani nitakiwa nitoe wimbo wote ambao yani upo umekutaniwa tayari. Kwa hiyo maumivu ni ngoma ambayo ilikuwa tayari imeshatoka, lakini video yake ilikuwa ipo.
Ndiyo.
Sijui kama kuna sehemu nyingine ambayo mimi ningeitoa huu wimbo kama tarehe hiyo ya wapendanao. Lakini nikaona hamna, nisije nikavurugia watu siku. Hebu subiri nipumzike, afu wiki inayofuata nikatoa wimbo, na ndio kitu ambacho nilichokifanya.
Okay, labda wimbo huu umesema kwamba ni wimbo ambao ulikuwa umeshatoka tayari. Ulikuwa na miaka mingapi au miezi mingapi umetoa?
Sijui kama ni mwaka au mwaka na miezi. Ya, itabidi niende nikaangalie, lakini nadhani ni zaidi ya mwaka mmoja.
Okay, lakini watu wengi wameongea mambo mengi kwa sababu umetoa wimbo wa maumivu kama leo Kesho yake ukawa sherehe. Watu walizungumza mambo mengi, walijiuliza mambo mengi. Kwa nini DERICK CLEVER amekuwa kutoa wimbo wa maumivu siku ya sherehe ya binti yetu ambaye ni dada fulani mwenye brandi zake mjini? Labda una jambo lolote la kusema hapo.
Yeah, asante sana. Mimi nadhani huyo dada mimi sitaki kumzungumzia kwa sababu namheshimu na ni mtu ambaye ameolewa sasa hivi. Yeah. Mimi kitu ambacho ningesema tu ni kwamba wimbo wangu hauhusiani na yeye. Kwa sababu kabla ya huyo dada mimi nishawahi kukutana na watu wengi tu ambao wameumizwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo kupitia wao nimejifunza vitu vingi na nikaona kwamba jamii yangu inahitaji dawa. Muziki ni dawa. Kwa hiyo nimeamua kuachia dawa.
Okay, katika wimbo wa maumivu, tuko kwenye wimbo wa maumivu sasa hivi.
Ndiyo.
Ni ujumbe gani ambao umebeba wimbo mzima? Yaani ujumbe mkuu, yaani sehemu kubwa ambayo imebeba ujumbe wa wimbo ni sehemu gani?
Yes, of course. Huu wimbo bana, kwanza unavyoanza. Nikisikiliza na nikikumbuka kipindi naandika, nakumbuka kabisa, si unaumia sana. Nakumbuka kipindi kile nilivyokuwa naandika. It means yani napata ile feeling ya kipindi kile mimi nilichokuwa najisikia wakati naandika huu wimbo. Nilikuwa kwenye wakati ambao unafanana na wimbo. Baada ya hapo, verse ya pili. Verse ya pili ni verse ambayo imependwa na watu wengi sana. Ya ile umekosea mlango nasika wa chambo ya ni kipande ambacho watu wamependa sana ile verse ya pili. Ya angalau pia nimetokea kuipenda kwa sababu watu wengine wametokea kuipenda sana, lakini wakati naandika mimi nilikuwa nimependa sana verse ya kwanza inavyoanza. Ya yani ukisikiliza utaelewa namaanisha nini.
Okay, labda bila kwenda mbali, kuna watazamaji nafikiri ni mara ya kwanza wanakuona na wanakusikia pia. Labda kuna wale ambao hawajakutana na wimbo kama huu, ungeimba kidogo kwenye ile sehemu ambayo umeona imebeba ujumbe mkubwa kwenye wimbo, ili angalau waburudike hapo. Au sio kuburudika ndio kuumia?
Ule wimbo hakuna swala la kuburudika.
La kuumia.
Japokuwa kuna watu wanachukulia ile sehemu kama kuburudika, lakini mimi ambaye niliandika, najua kwamba hakuna sehemu ya kuburudika mle ndani. Yalikuwa tu ni maumivu matupu. Yeah. Hivyo. Anyway, verse ya pili, okay? Kuachana likuwa lengo, umeniachia sa kushoto kulia natabika, umekosea mlango, umenasika kwa chambo, wamekuteka nalia mazima, kwa jinsi ulivyonichoma, nishaona moyo koma, taja nitacheza na ngoma ngoma ya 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 ya. Ona na na la la la. Ona na na na.
Aisee, pole sana. Naona kurudisha kwenye maumivu tena.
Yeah, of course, yeah. Ndio.
Ya, niseme tu pole sana kwa wimbo wa maumivu, lakini hongera kwa ngoma, ni ngoma nzuri ambayo watu wamefurahia, watu wamecomment mambo mengi ambayo siwezi nikayarudia tena kwa muda huu.
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana.
Yes. Mimi niseme tu asante sana kwa muda wako na hongera sana kwa kazi yako, na uendelee kufanya kazi zako ambazo unazifanya. Kuna jambo lingine ambalo tunaliona sana, wimbo huu wa maumivu. Wewe ni msanii ambaye unapatikana hapa kwetu Canada, lakini wimbo wa maumivu tumeona umetoa video ukiwa maeneo ya Tanzania. Kwa nini utoe wimbo Tanzania usije kutoa hapa kwetu Canada?
Okay, ni kuwa encourage watu ambao wako kule nyumbani kwamba waamini kwamba kila kitu kinawezekana. Na huenda labda mimi nilipoumizwa nilikuwa niko Afrika.
Ndiyo.
Hivyo nataka tu kufanya dedication na iwe kama kumbukumbu. You know what? Siku hizi vitu ukiposti kitu chochote kile mtandaoni kinaishi na kinakaa. Hivyo kwamba niliamini kwamba nikifanyia hiyo ngoma kule,
Ndiyo.
kile kilichomtokeaga, aidha kilichomtokeaga mtu Miaka ya huko nyuma itakuwa na relate sana na ngoma hii. Na ndio maana niliamua nifanye huko Afrika. Yeah.
Yes, lakini pia sio wewe tu, ni wasanii wengi hapa Canada ambao wanaishi hapa lakini wakitaka kutoa ngoma zao wanaenda kutolea Tanzania. Unafikiri sababu yao na sababu yako ni vitu ambavyo vimefanana au viko tofauti?
Ya sababu yao na ya kwangu ndio vinaweza vikawa havifanani kabisa. Yaani vikawa ni vitu viwili tofauti. Mimi kitu ambacho ninasema tu ndugu mtangazaji ni kwamba kuna wasanii ambao wanaenda kufanya video kule, wana malengo yao. Kila mtu ana malengo yake. Kama mimi nilivyoona tu kwamba no, hii video niifanyie Afrika. By the way, nina video ambazo nimezifanyia hapa Canada. So ningeamua ningefanya hapa hapa. So acha tu mimi niseme tu kitu kimoja kwamba ni malengo yao tu na mipango yao.
Na nafikiri ni faida gani ambazo nyinyi wasanii ambao mnatoa nyimbo huko Tanzania mnazipata tofauti ya kufanya nyimbo hapa Canada?
Hamna faida tunaipata. Yaani faida tunaipata tu ni ile memory. Yaani ile tu okay, mtu akiwa huko Ulaya anaangalia, anaona mazingira ya kule nyumbani. Afrika kabisa. Namuona namuona hivi. Kwa hiyo vitu kama na hivyo tu ya. Namuona pompa, sio hivyo ya, ndio. Na sio vitu vya ajabu. No.
Okay, labda tusongee mambo mengi. Una jambo lolote la kushare na watazamaji?
Asante sana. Mimi support yao tu. Ya. Sisi ni wasanii ambao tumeanza kuimba kidogo miaka ya hapo nyuma kidogo, na sasa hivi huenda nina miaka 5 toka naimba.
Ndiyo.
Lakini bado najisikia kama mpya, yani kama vile nimeanza leo.
Kama hujajulikana.
Yani kama sijulikani kabisa, aliyakuwa nina mashabiki wengi Canada. Ombi langu kubwa mimi ni support yao tu. Ya support yao, bila kubagua msanii. Tuna wasanii wengi wazuri, tuna Laura Minister, tuna Raizi, tuna Laska Simba, tuna Perex, tuna wanyama wengi kibao. Tukiwasapoti alafu tukiona wafanyi kile ambacho wanataka wao mashabiki, hapo ndo mnatakiwa mwanze kulaumu wasanii wenu. Wasanii wenu sisi tunapitia mambo magumu, mziki sio mrahisi. Hivyo tunaomba tu support yenu mashabiki. Subscribe kwenye channel yangu ya @DerickClever. Yes, Instagram Derick Clever, popote pale Derick Clever. Yeah.
Okay, neno ya mwisho kwa mashabiki wa wimbo wa Maumivu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Niambie tu kitu kimoja. Waachane na mapenzi. Mapenzi yako kavu sana. Unaweza ukasema kwamba haumii, yaani sehemu ambapo unaweza ukasema kwamba huwezi ukaumia, ndio ukaumia zaidi. Kuna sehemu ukienda unasema kwamba mimi hawezi akanifanya kitu chochote, lakini ndo akakuumiza zaidi. But sisi tumeshakuwa makonki, nyani wa miaka mingi. So hatuogopi, lakini yanaumiza.
Kwa hiyo ile ndio neno la mwisho kwa wale wanaoshabikia wimbo wa Maumivu.
Wale waendelee kushabikia, lakini nadhani wanaoshabikia kwa sababu na wenyewe mnapitia nini? Maumivu. Kwa hiyo nataka tu niwaambie tu kitu kimoja kwamba waachane na mapenzi, yani achana na mapenzi.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Yes, wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa Afro-voice TV. Mmesikia tulivyoongea na Derick Clever. Watu wengi wamejiuliza maswali mengi, sijui Derick Clever amezima, Derick Clever amefanya nini, ndio huyu. Sikiliza mambo mengi ambayo tumekuwa kuyaongea. Na pia usisahau kuwa unafuatilia Afro-voice TV, huwa unajipatia taarifa kwa wakati na kuwajua wale watu ambao wanasema kwamba wamezima. Mimi ni Ray wa Mwanya wa Afro-voice TV. Nyuma kama tulikuwa na Frankie Production. Nawapenda sana.